Yeah, as usual nimekuletea tutorial hii hapa, na hii tutorial inahusu masuala ya bass. Watu wengi wanalalamika kwamba labda bass yangu inakuwa ya kinyonge kinyonge, sio ya kibabe. Kwa leo nimekuletea plugin ambazo zina bass ambazo zinatumiwa na professional wengi, vile vile na plugin ambazo na effect ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuhakikisha bass yako inakuwa poa. Bila kupoteza wakati, tutaanza na plugin hapa. Kuna plugin moja hii hapa ni FL kabisa, inaitwa Morphine. Morphine ina plugin ya bass inaitwa Bass Glowing FM FG. Ukiingia hapa kwenye bass hapa, utaenda sehemu hii hapa imeandikwa Bass Glowing FMG, ni namba 14. Ni bass moja nzuri sana. Kwa mfano ukiangalia, ukisikia hapa na sound hivi. Hiyo ni bass ya kwanza, lakini bass ya pili ambayo nayo ni kali, bass namba 2 hii hapa. Kuna bass moja matata ya Purity. Tafuta Purity hii hapa. Tutachukua hii tunaikopi hapa hapa kwenye Purity. Hii bass yenyewe inaitwa, tunaingia kwenye bass hapa, inaitwa Ana Bass. Ni bass moja matata kwa ajili ya beat za kama unapiga Afrobeat. Hiyo ni bass ya pili ambayo nayo pia inafanya vizuri sana ukiitumia katika beat zako, inafanya poa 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 sana. Lakini tuangalie bass nyingine. Bass nyingine ni hii ya Hypersonic. Imekuwa popular sana, inafahamika sana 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 sana, ila kama ulikuwa hujajua, pia ni bass ambayo inafanya poa sana. Nitafute Hyper hii hapa pata.
Hii unaweza ukaingia hapo kaandika sub bass, sub bass, sub bass. Hii hapa. Ukishusha chini kidogo, base nyingine huwa inapatikana kwenye Nexus. Hii hapa inaitwa Sine Bass, Sine Bass, Sine Bass kama sijakosea. Nayo ni bass nzuri nzuri mno, ukihitaji kuitumia. Inaitwa Basic Sine, Basic Sine hii hapa. Hapa. Haya, hii ilikuwa ni bass ya nne kama sijakosea. Angalie bass nyingine. Bass nyingine taangalia hii hapa, inapatikana kwenye DX10 hapa. DX10 unaingia hapa, hii hapa Ifrit, nayo pia ni bass, nayo pia ni bass mojawapo kali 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 ambayo producers wengi ambao ni professional huwa wanaitumia. Lakini bass nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni hii hapa. Hii hapa inaitwa 3 ox, 3 times ox. Hii sasa ukiplay kwa mara ya kwanza inasikika hivi. Sasa ili sound katika mfumo wa bass ni lazima hizi knob hizi, hii kuna knob imeandikwa 24 na hii imeandikwa 12, utazinyonga mpaka ziwe 0. Angalia hapa tayari na 0, na hii na yenye 12 unainyonga hadi kurudi kwenye 0. Ukiplay utakuta inalia hivi. Hizo ndo baadhi ya bass ambazo producers wengi ambao ni pro wanazitumia. Baada ya hapo tuangalie effect ambazo unaweza ukazitumia uka-apply katika beat zako na zikakuletea matokeo mazuri. Kwa kitu cha kwanza labda hii tuipeleke kwenye mixer. Shusha kidogo. Effect ya kwanza unaweza ukaitumia hii hapa, inapatikana kwenye plugin hii hapa, inaitwa Sound Gudiza ambayo ukitumia ukiplay ita sound hivi, inaongeza piki fulani hivi eh. Hapa nimeizima eh. Nikiwasha, nikizima. Kwa hiyo utakachokifanya unakuja kuchezea hapa. Effect ya pili ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuhakikisha bass yako inakuwa imeshiba, so ya kinyonge, ni hapa. Unaweza ukatumia wapi? Kuna kitu inaitwa Fluid Override. Fluid Override ikakusaidia kuongeza distortion kwenye, inaongeza distortion katika bass yako. Itafute Fluid Override, Fluid Override, Fluid. Hii hapa. Hapa nimezima, nawasha. Hiyo ni effect ya pili, lakini effect ya tatu ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuhakikisha bass yako inakuwa poa ni hii hapa, inaitwa Fluid Transis Processor. Hii pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuhakikisha bass zako zinakuwa zina sound poa. Lakini pia effect nyingine ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuhakikisha unaweza kaingia ndani ukatumia hii. Kuna effect moja ya bando, wave bando ya wave 9 hadi kwenye wave 7 unaweza ukaitumia Ya FabFilter hii hapa. Inaitwa FabFilter hii hapa, FabFilter Saturation hii. Pia unaweza ukatumia hii hapa ikakuletea matokeo mazuri katika bass zako. Hapa nimezima, nawasha. So hizo ndo bass ambazo unaweza ukazitumia kwa uhakika zikakuletea matokeo mazuri katika beat yako kulingana na aina ya mziki ambao unaupiga pamoja na effect zake ambazo unaweza ukaziapply katika bass yako na zikakuletea matokeo mazuri, ukafanya equalization kwa kutumia EQ mbalimbali. Kwa mfano kuna EQ3 ukakata, ukaangalia namna gani utakapokata. Ukaitumia hii EQ ukakatakata, ukatumia pamoja na effect hizo hapo pamoja na bass nilizokuonyesha kutokana na aina ya muziki, mwisho wa siku zikakusaidia kufanya muziki wako ukawa bora. Kwa leo mimi niishie hapo, na nikuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Sitoishia hapo, nitaendelea kukuletea madini kadha wa kadha ambayo yatakuwa ni msaada katika utengenezaji wa kazi zako. Kwa herini.